Idadi ya wananchi katika kanda hii ni 13,221,376. Ni karibu asilimia 21.4 ya jumla ya Watanzania wote. Kwa hiyo jipigeni tu makofi kidogo. Kakanda kamejaa watu na watu ndio maendeleo yenyewe. Nimetanguliza hili jambo, nitaka tu mjue kwamba rasilimali watu mlio nayo itakuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha na kuendeleza na kukuza uchumi katika ukanda huu. Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunao uwezo wa watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa maana ya kuzalisha kile ambacho tunatakiwa tuzalishe. Natamani sana kila mkoa pengine mjaribu kuwa na katimu kadogo hivi ambako mtakuwa mnakasaini mnakatuma kazi ya kuangalia haya niliyoyaona kwenye vipando, niliyoyaona katika maeneo mbalimbali ambayo ndio yanazaa msukumo wa maendeleo katika maeneo yetu. Tuwe na mpango au program ya makusudi kabisa ya namna ya kuhakikisha hilo linafanyika, na wawepo watu ambao usiku na mchana kazi yao ni kufuatilia na kuona hali inaendelea kwa kiasi gani. Tukifaulu hili, mimi naamini kabisa tutakwenda vizuri sana.
Tunapohitimisha maonesho haya mwaka huu, natoa wito kwa wakulima, wafugaji, wavuvi, wadau wa misitu wote kujiangalia na kujipima na kuangalia kama ni kweli tunafikia malengo ya teknolojia na malengo yenye tija ya kuhakikisha kwamba sisi kanda ya mashariki tunakuwa ndio mfano wa uzalishaji na usimamizi wa kilimo ambao unakwenda kuwa mfano kwa kizazi kijacho na kwa dunia nzima.
Sherehe zimefana sana za kanda yetu hii. Ongereni sana wakulima, ongereni sana wavuvi. Kauli mbiu yetu, tuchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya wakulima, wafugaji na wavuvi.